Licha ya wakulima wa miwa wapatao 18,000 katika wilaya ya Dhawawadi mjini Pune nchini India kufaidika na kiwanda cha kuzalisha sukari cha Jayawant, lakini kiwanda hiki kinazalisha nishati mbadala ya ethanol ambayo inawekwa kwenye mafuta na kupunguza uchafuzi wa mazingira, kwani inazuia utoaji wa hewa ukaa kutoka kwenye magari.
Technical information, agricultural information, all inputs, and they also provide seed sets, that certified seed of sugarcane. Then irrigation, for irrigation they provide drips irrigation sets.
Nishati mbadala ndiyo ajenda kubwa inayojadiliwa hapa.
Stock, and it will get converted into ethanol as well as CO2. So you will get two products from here. One is CO2 and another is the ethanol beer.
Na sisi tukiweza kuongeza idadi ya viwanda vyenye uwezo mkubwa wa kuzalisha sukari, ina maana hata zile malighafi kwa ajili ya kutengeneza nishati mbadala zinakuwa kwa wingi, na hivyo basi tunaweza kuzalisha nishati mbadala kupitia zao la mua kwa kiasi kikubwa.
Kwa upande wa nishati mbadala hii inayozalishwa hapa, hata sisi Tanzania tunaweza tukafikia hatua hiyo. Ila tatizo bado nadhani hatuna teknolojia ambayo inatuwezesha sasa kubadilisha zile malighafi ili kuweza kutengeneza nishati mbadala.
Tayari wameshachanganya ile petroli pamoja na ethanol, na tayari kama unavyoshuhudia mtazamaji, watu wameanza kutumia. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mafuta ambayo yanachukuliwa hapa au yanajazwa kwenye magari haya yanalinda mazingira.
It is a green fuel. It is a green fuel. That's why it will protect the environment as well as it's green fuel also.
Ni muhimu sana sisi tukatumia teknolojia hii sasa ambayo mafuta yake yakichanganywa na haya mafuta ambayo yana aina ya alcohol, yanapunguza sana uchafuzi wa mazingira.
Zaidi ya wakulima 18,000 kutoka kwenye maeneo haya yanayozunguka kiwanda hiki wanafaidika na uwepo wa kiwanda hiki, ambapo tani mbalimbali za miwa zinaletwa hapo kwa ajili ya kuchakatwa, kwanza kutoa sukari, lakini vile vile kutoa nasema zile nishati mbadala. Kwa hivyo hata Tanzania tunaweza tukafanya kitu kama hiki kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Nikiripoti kutoka hapa mjini Pune, Malio Cheto, TBC1.